Naitwa Riziki Salum Saidi.
Ndio.
Mimi pia ni mwanga wa masuala ya viwanja. Mimi nimetapeliwa.
Pole rafiki yangu.
Leo nakubali kabisa nimepigwa.
Ilikuwaje?
Kuna bwana mmoja alijiita Kasiani au Amwiba.
Kasiani. Kasiani?
Au Amwiba jina maarufu.
Jamani mnamjua?
Yuko Keko.
Ah, yuko mahabusu. Ah, huyo yuko mahabusu.
Na bwana Ramadhani Ndege.
Anaitwa Mkamata.
Nimemkamata mimi mwenyewe huyo.
Yuko wapi?
Yupo Kisarawe.
Polisi.
Polisi nilimkamata mara ya kwanza, akapewa dhamana, akajibu dhamana kwa aendi kuripoti. Tulikubaliana kwamba atanilipa, wote niliwakamata mimi mwenyewe na hawakutokea. Nikakamata mara ya pili juzi Jumatano.
Wako kule.
Wapo Kisarawe.
OCD asipewe dhamana huyo. Fanya mchakato. Ndio baadaye uje muone OCD tuweke mambo vizuri.
Sawa.
Lingine Alikuuzia shilingi ngapi?
Ni hilo tu. Aniulizia milioni 2 na laki 1. Na dalali akiwa Sele alichukua 400,000.
Sele ni nani?
Selemani Hamisi anaitwa, yeye ndo dalali.
Jamani Selemani Naye yuko loka.
naye pia nimemkamata. Naye yupo kule.
Mpigieni makofi, DJ mpigie muziki jamaa. Yani nataka watu kama hao. Yani nataka matokeo kama hayo. Ukishamkamata sasa kazi inakuja kwetu, tunafanya ushirikiano, mchakato unaendelea.
Ndio mheshimiwa, hapo pale.
Ndio.
Waliniuzia eneo hilo huyo Kasiani akijifanya ni mjumbe. Na alikuwa na miuli yote. Na mimi shahidi yangu ni kaka yangu, ni inspector polisi makao makuu ya polisi Dar es Salaam.
Usimtaje. Tuendelee.
Na nilikuwa naye na mpaka sio tunamuuliza bwana ni mjumbe? Yeye mimi ni mjumbe. Twende ofisini, akasema hapana, ofisi sasa washafunga. Ilikuwa jioni jioni. Akapiga simu aka on speaker. Si kwa dada gani? Yeye si miuli, akaenda akarudi na miuli, akapiga miuli pale, na akachukua laki 2 yake akaondoka. Mheshimiwa, nimejenga nyumba imefika kwenye lita, sio moja, nyumba mbili. Nakuja kupigiwa simu kwamba eneo sio langu.
Tu.
Na kweli tulikuja mpaka hapa. Kuja kuthibitisha tuliokuwa ni feki na mwenye eneo alikuwepo. Na shule bwana ni muungwana. Hakika tulikaa chini tukajizungumza, yeye anataka nimlipe.
Anataka umlipe shilingi ngapi?
Anataka milioni 4.
Ile eneo. Ina maana tena uende milioni 6.
Milioni 6 na hela.
Ambayo nyumba ungemaliza. Simenti tunaongeza gharama kule.
Sawa.
Piga mahesabu.
Sawa sawa.
Sasa wewe unataka wale miaka au wakulipe?
Mimi hata nisipolipwa, kumradhi. Wale miaka. Tumesema tunagusa tunaachia tunaenda kwao. Basi hivyo mheshimiwa.
Sasa njoo Jumatatu asubuhi.
Sawa mheshimiwa.
Saa 2 huko pale kwa DC.
Sawa mheshimiwa.
Usiache kuja.
Mapema.
Tuonyeshane ubabe sasa. Kwa sababu madalali wanajiekti wana ushirikiano kama wacheza disco. Sasa na nyinyi wananchi wanyonge tushikamane, sawa? Tushikamane. Wataelewa tu. Baadaye watarudi, tutakuwa ndugu zetu. Na mimi nataka niwahakikishie hapa tutawafyeka wote. Msiwe na hofu yoyote. Tutawashughulikia wote. Wala msiwe na shida yoyote. Hakuna mtu ataonewa, hakuna mtu atadhulumiwa, kila mtu atapata haki yake. Na mkiona kuna mtu anauza eneo ambalo mnajua hili sio haki, mnatoa taarifa. Sina bango mnayo? Pigeni simu, na mtendaji wetu hapa anafanya kazi nzuri sana. Pigeni simu muda wowote. Mimi we niite popote nakuja. Samia akaniwekea mafuta yote, magari ya wote hao. Samia analipa mshahara kwa ajili yenu nyinyi. Tunakuja hivi kama timu. Pap! Na madalali si wawili. Hawezi kutushinda, watatushinda sisi wote hao? Ah, hamna bwana, hawezi kutushinda. Kwa hiyo wewe na DC njoo, tunakuja kama sisi mizivu. Mahakamani wanasheria unakuja nao unaondoka nao. Ukiona taarifa zako zimefanya fanya vibaya njoo. Na tuna OCD mwana mama hapa yuko vizuri. Sasa hivi tumeshajipanga mwaka mpya na mambo mapya. Ni show show tu. Tutaonyeshana ubavu hapa. Wewe una mbavu, sisi tunatumia sheria. Hakuna mtu aliyekuwa jeuri Homboza hii kama dunia, yuko Keko. Tena alikuwa anatembea na shati yetu ya chama ya kijani. Anasema huwezi kukamata hii chama hii, ukamata hii. Tumemkamata. Wewe ni nani utakamatwa?
Unafika hapa anashikashika tumbo hivi, DC unasemaje? Amevaa na jinsi yake amelegeza hapa na moka. Hakuna kitu hicho, hakuna aliyekuwa jeuri kama dunia hapa. Si mlikuwa hapa? Aligombea tukamkata, alafu tumemkamata tukamtia ndani. Huwezi ukatumia cheo chako kutapeli kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sio kokoro la watu wabadilifu, matapeli na waragai. Tutakupiga show, tutakushughulikia. Na narudia tena, Aziza, Salome, Buberwa waje. Yaani waje, muambie hao watu waje. Mambo ya kukimbia mikoani, kukimbia wizarani, waambie wanapoteza muda. Za mwizi 40. Waje, kadri wanavyochelewa adhabu inaongezeka. Niwaombe sana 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 sana, msinunue viwanja nje ya utaratibu. Narudia tena, hakuna kampuni yoyote inaruhusiwa kuuza kiwanja Homboza au Kisarawe. Unataka kununua kiwanja, mtu akikwambia nauza, muone afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji, afisa mtendaji wa kitongoji, njoo wilayani kwa mkurugenzi. Hakikisha wanagongewa muhuri, hakikisha wanalipa 10% ya kijiji. Sasa unaona umekwepa kulipa shilingi 700,000, umepoteza milioni 7. Basi nenda mwambie mtendaji, mimi naomba nilipe 300,000 ili angalau uwe na ushahidi.